Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watoto watatu ambao ni pacha wamezaliwa katika hospitali ya mkoa wa Geita, huku wawili kati yao wakiwa wameungana eneo la kifua. Watoto hao ambao wote ni wa kike wamezaliwa Jumapili ya Machi 17, 2019 majira ya saa 10 jioni, ambapo mtoto mmoja alizaliwa kwa njia ya kawaida na wawili walioungana walizaliwa kwa upasuaji. Daktari wa idara ya kina mama katika hospitali hiyo, Joseph Makuma, amesema Machi 17 walipokea wagonjwa wawili kutoka wilaya ya Nyang'hwale ambao wote walikuwa wajawazito na walipewa rufaa baada ya kugundulika walikuwa na kiwango kidogo cha damu.
Kusukuma mtoto na bahati nzuri mtoto wa kike alizaliwa. Lakini baada ya kujifungua mtoto huyo wa kike wa kwanza, nesi alikuwa na mashaka kwa sababu tumbo liliendelea kuwa tumbo kubwa kiasi kwamba likamchanganya kwamba aidha kuna watoto tena au kuna nini, kwa sababu mama yeye alikuwa ametumwa kutoka Nyang'hwale. Sababu kubwa ilikuwa ni ana upungufu wa damu, alikuwa na HB ya 9. Kwa hiyo nafikiri kule wakaona anaweza akapata shida na damu hawana, kwa hiyo wakaona tuaje hospitali ya mkoa moja kwa moja ambako damu inapatikana. Kwa hiyo baada ya kumuona nesi, tumbo la mama bado ni kubwa, na kitu kingine kilimtatiza baada ya kupima akakuta mtangulizo wa kiumbe kinachokuja sio ule wa kawaida, kwamba aidha ametanguliza kichwa. Kwa hiyo ikabidi aite daktari. Kwa hiyo mimi nikaitwa kwamba kuna mgonjwa huyu wakuja kumuona. Basi kufika pale kweli nikakuta mama ameshajifungua mtoto wa kwanza wa kike, lakini baada ya kupima tumbo nikaona tumbo bado ni kubwa na inaonyesha pia kwamba lina watoto zaidi ya mmoja. Baada ya kupima njia nikagundua kwamba mtoto aliyekuwa anakuja alikuwa aidha ametanguliza mkono. Kwa hiyo akitanguliza mkono ni ngumu kujifungua kwa kawaida, anajifungua kwa operation. Yaani hiyo ni lazima kama mama anakuja.
Kwa mujibu wa daktari, watoto hao wote ni wazima na kila mmoja amekamilika viungo na anajitegemea. Tatizo ni kuungana eneo la kifua. Mama wa watoto hao, Theodora William, ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, amesema anamshukuru Mungu kwa uzao huo na kuomba Mungu awawezeshe madaktari ili waweze kutenganishwa salama.
Japokuwa uchungu ulikuwa mkali, ndio nikapewa rufaa ya kufika hospitali hii ya mkoa. Nikafika ninajifungua mtoto wa kwanza wa kike, huyu hapa. Baadaye dokta akanipima, huyu hapa. Alivyonipima akaona kwamba kuna mtoto mwingine ametanguliza mikono, akaniambia mama, tunaenda operation. Basi tukawa tumeenda haraka, nikafanyiwa operation, kaja kupumzika hapa. Baadaye ndo napewa watoto walioungana wawili na yule ambaye nilijifungua kawaida wakawa watatu.
Hao walioungana ni jinsia ipi?
Wote ni wa kike, wa kwanza na hao walioungana. Yaani ukweli nimefurahi sana, yaani hata siliangalii hilo tatizo. Mimi namwangalia Mungu aliyenipa. Ninajua kama kweli Mungu amenipa kwa mapenzi yake, atafanya njia yoyote, watakuwa kila mtu sehemu yake, nitawafurahia kama alivyonijibu.
Baada ya kuzaliwa, watoto hao wamesafirishwa kwenda hospitali ya rufaa ya Bugando kwa uchunguzi zaidi.